Ndugu yangu tunahitaji laptop kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji desktop kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin. Insha Allah, ndugu zangu, tunaendelea na darsa zetu na leo tunaendelea katika kitabu chetu hiki chenye anwani Diwan Yusufu Diwan fi ilmi fiziyai lquran, na leo tunaanza ukurasa namba 6, lakini tutaanza nyuma kidogo hapa namba 5, alafu tutakuja namba 6. Tunakwenda sawa? Ndipo hapo tulipo?
Ndio.
Naam. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Tunasema alkalsium, maadini ya calcium katika mwili wa mwanadamu, yaqumu biwadhaifin muhimmin jidda binisbati liljismi. Maadini haya huwa yanasimama imara sana katika utendaji wake ulio muhimu sana kwa mnasaba wa mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa? Haithu, kwa kiasi ambacho la yastati'u alkhalaya alhayya, haiwezekani kabisa kabisa kwa chembe chembe zilizo hai fil jismi, katika mwili wa mwanadamu, antaquma bitaisiri amaliyatiha alhayawiya, kusimama imara kwa kurahisisha kazi zake maalum zinazofanya watu kuwa hai, biduni tawafuri ansari alkalsium, bila ya kupatikana kwa wingi maadini ya calcium. Tunaenda sawa? Kwa hiyo maadini ya calcium yanatakiwa uwepo wake upatikane kwa wingi katika mwili wa mwanadamu. Tunaelewana vizuri hapo? Sawa. Tena fi wasatiha, katikati yake. Wa min ahammi wadhaifi lkalsium, na katika kazi muhimu sana za maadini ya calcium, ma yali, ni haya yafuatayo. Tunakwenda sawa? Hapa sasa tunataka kuyajua maadini ya calcium. Kwa mfano, hata vyakula tunavyokula lazima tuwe na tabia ya kutafiti vyakula hivyo tunakula vina maadini haya ya calcium. Tunaenda vizuri eh?
Naam.
Kwa mfano al-laban, maziwa. Miongoni mwa vitu ambavyo vilivyo katika maziwa pia maadini ya calcium yapo. Lakini kuna wale dagaa. Nyie si mnakula dagaa? Dagaa na maadini ya calcium. Lakini nyama hasa inayokusudiwa nyama ya kuku ina maadini ya calcium, lakini unatoa ngozi we mzee, unakulaga na ngozi we. Ukitoa ngozi ile nyama ina calcium. Tunakwenda sawa? Haya. Sasa miongoni mwa wa min ahammi wadhaifi calcium, na katika Kazi muhimu sana za madini ya calcium fil jismi, katika mwili wa mwanadamu, mayali ni hizi zifuatazo. Mmoja, awalan, ya kwanza kabisa, wadhaifu kalsiumul mutaayin, kwa maana kazi za calcium yenye chembe chembe ya madini ya iron zinakuwaje? Alkalsiumul mutaayini, swali hilo nataka majibu. Tunasema ni ipi hiyo calcium yenye madini ya iron? Ni ipi? Chembe chembe za iron ni ipi? Calcium ambayo ina chembe chembe za iron ni ipi hiyo katika hali za namna hiyo? Kwa hiyo lazima tufahamu kwa maana calcium ambayo ndani yake ina madini ya iron, ili mambo yaweze kwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Anasema huwa dhalika alkalsiumu almuawwanu mukawwanu min dharrati alkalsium faqid lielektronatay ithnataini litasbaha ayonatin mujiba. Tunakwenda sawa? Tunapoizungumza calcium almutaayin, huwa dhalika alkalsium, ni hayo maadini ya nini? Ya calcium almukawwanu, yaliyojitengenezayo maadini ya calcium min dharrati alkalsium, kutokana na atom za maadini ya calcium. Tunakwenda sawa? Lakini hapa faqidun lielektronatai, hii itakuwa imekosa sehemu mbili za atom za kiumeme. Kwa nini? Litasbaha ayonati mujiba, ili iwe ni ion ambazo zinazoitwa mujiba. Unajua kuna ayonatu saliba na kuna alayonatu mujiba. Tukizungumza alayonatu mujiba ni ile inayotengeneza chembe chembe za umeme, spark, na hivyo inatengeneza joto katika mwili wa mwanadamu, damu inakuwa haigandi, damu inakuwa salama katika maisha ya mwanadamu. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Kwa hali hiyo, tasbahu fi dami bisuratin harra, kwa maana itasababisha damu itakuwa katika hali ya joto, yani damu itakuwa ina joto sasa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tutafakari katika viumbe wa nani? Mtume anasema tafakkaru fi khalqi la, tafakarini na muwachunguze na muwatafiti vyema viumbe wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkiwatafiti mkawachunguza viumbe wa Allah, bila shaka mtamjua nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Ndio mambo jinsi yalivyo, na hapo bila shaka mtakuwa mmeiona tauhid haqiqatan la majazan. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Kwa hiyo yale mambo ya uluhia, rububia, al-asma was-sifat iwe tunasoma kama tafsiri tu, haina shida, lakini haina maana kwamba mtu ukiwa umeamini Allah basi kuna kasem karububia we huna. Hakuna hiyo, uongo mtupu. Ukweli wa shahada ni ile aliyotuambia Bwana Mtume Muhammadin, umirtu an uqatila nnasa hatta yashhadu au kama qal. Tunakwenda sawa? Kwa maana nimeamrishwa nipambane na watu mpaka washuhudilie nini? An la ilaha illa ye khalas, ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni nani? Imekwisha hiyo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Haya, kwa hiyo tasbahu fi dami, itakuwa katika damu bisuratin harra, katika sura au katika maumbile ya joto. Damu itakuwa na joto katika hali za namna hiyo. Wa hadha an-naw'u min al-calcium, na aina hii ya calcium kwa maana ad-dammi al-mutaaini, ambao calcium yenye chembe chembe za ayoni, lahu wadhaifun hamma, Jidda, ya kwamba ina kazi muhimu sana katika mwili wa mwanadamu, fil jismi, La yumkinu lilhayati, haiwezekani mtu kuwa hai, sawa, au haiwezekani kwa maisha ya mwanadamu, sawa, antastamira, kuendelea kwa maisha hayo, bidunihi, bila ya uwepo wa maadini ya calcium. Tunaenda sawa? Haiwezekani kuwepo kwa maadini, sawa, yani kuwepo kwa uhai wa mwanadamu bila uwepo wa maadini ya calcium. Tulisema katika darasa letu lililopita, calcium ina tabia ya kuvuta wapi? Ndani. Magnesium inavuta wapi? Nje. Ndio kunapatikana kupumua. Moyo unaweza ukatanuka na kusinyaa, mapafu yakatanuka na kusinyaa, mbavu zako pia zinatanuka na kusinyaa. Ni kwa sababu ya nini? Ya maadini ya calcium yanahusika katika matukio haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ili mwanadamu awe hai na maisha yaendelee au uhai uendelee, bila shaka unakuhitaji lazima uwepo wa maadini ya calcium katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Ambapo tunasema la yumkinu lilhayat, ambaye haiwezekani kabisa kabisa mtu kuwa hai au maisha, antastamira bidunihi, kuendelea maisha bila kuwepo kwa maadini ya calcium. Lianna mudhama alkhalaya, kwa sababu chembe chembe nyingi zilizo katika mwili wa mwanadamu taatamidu alaihi, zinategemea uwepo wa maadini ya calcium. Chembe chembe nyingi zinategemea calcium iwepo ndo mambo yaende sawa sawa. Tunakwenda vizuri eh? Tunaelewana vizuri hapo? Tena inategemea calcium fil qiyami biwadhaifiha almunata alaiha, isimamie kazi zake ambazo bila shaka itaambatana na maadini hayo, ili kazi za chembe chembe hizo ziweze kufanyika katika hali iliyokuwa sawa sawa. Tunakwenda sawa? Kwa mfano, kuna chembe chembe zinazoitwa almanaia, chembe chembe kinga, chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu, ambazo moja katika kazi zake za msingi ni kupambana na bakteria au virus au chochote kinachoingia katika mwili ambacho kinahatarisha afya ya huyu mwanadamu. Zile chembe chembe huwa zinaanza kwanza kupambana, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema kula yaum huwa fi sha'ni, kila siku Allah Subhanahu wa Ta'ala kaishaiwekea taratibu zake, utendaji wa mambo unaendelea tu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Nakwenda sawa hapo eh? Wewe mzee Lila unanielewa? Yani kila siku na kila wakati utendaji alouweka Allah Subhanahu wa Ta'ala unaendelea katika mwili wako. Manil fa'il? Allah. Anayefanya hayo ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika mwili wako pamoja na mwili wangu kuna maadini ya calcium, na hii calcium inafanya kazi ili kufanya mwanadamu awe hai. Ukiona unaweza wa kuvuta hewa na kutoa hewa, basi calcium pia inatakiwa iwepo vizuri. Tofauti na hivyo, maana yake sasa itabidi ini nini, mapafu yatasinyaa, alafu kupumua kwako kutakuwa kwa tabu, kwa shida, na unaweza ukafili ya mbali eh? Yes, mnajua kwa maana hewa anapovuta mwanadamu hii hewa huwa inakwenda na mauchafu mengi, hii hewa unayovuta hii. Sasa katika pua zako hapo ndani kidogo kuna sehemu inaitwa alghudad filzia. Hizi filza kazi yake ni nini? Ni kuchuja ile hewa unayoivuta wewe kupitia katika pua yako. Tunakwenda sawa? Aya, baada ya kuivuta ile hewa sasa, inachofanya kuna kitu kinachoitwa tadfia, inaitia joto ile hewa, inakuwa ya joto, sawa. Alafu inakwenda moja kwa moja kupitia katika sehemu inaitwa shabul hawaiya, mirija au mishipa ya hewa, inakwenda moja kwa moja katika mapafu ikiwa na joto, haiendi baridi. Na ndani ya ile shuabul hawaiya kuna vitu vinavyoitwa rubab, yani kama maji maji hivi fulani, na ni maalum sana. Ndani yake anakuwa na calcium,
Kwa sababu kishafika pale katika mapafu, ndani ya mapafu kuna vijifuko vidogo vidogo, tunakwenda vizuri, ambao vinabeba damu, hivyo vifuko vidogo vidogo. Kwa ile hewa inapofika pale inatengeneza, yani kuna hewa inapofika pale ambayo ni hewa ya oksijeni, ambapo inakwenda kuambatana na damu yenye calcium. Kwa kuwa damu inakuwa na calcium, ina joto. Kwa mazingira hayo sasa damu inatembea vizuri katika mwili wa mwanadamu. Aliyoyafanya hayo ni nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Mwenyezi Mungu anasema iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaqi iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalami allama al insana.
Ma lam ya'lam.
Haya, Mwenyezi Mungu anasema soma, iqra fi'lu al-amri li'annahu yutlabu biha husuli shay'in ba'da takallum. Wanasema hivyo watu wa nahwu, Kwa maana soma ni kitendo kinachoamrisha, kwa sababu inatakiwa tukio lifatie baada ya kusema tu. Soma pale pale aanze kufanyaje? Kusoma. Tunakwenda sawa? Tena Allah anasema bismi rabbika, kwa jina la Mola wako, alladhi
Khala.
la ilaha illa huwa. Nyie mnasemaje?
Hapana.
Aya ya kwanza inamshikia Bwana Mtume inasema iqra bismi alladhi la ilaha illa huwa, Sio hivyo?
Hapana.
Nyie mko wapi? Sio hivyo kweli? Iqra bismi rabbika alladhi ala.
Khala.
Kwa hiyo kumbe kumjua Allah subhanahu wa ta'ala lazima kwanza tujue nini? Uumbaji wake. Kaniwekea mimi pamoja nawe tunayo katika miili yetu maadini ya nini? Ya calcium, ambapo uhai unaendelea kwa ajili ya maadini hayo kwa namna alivyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kumbe kumjua Allah kunahitaji kutafiti viumbe wake. Tunakwenda vizuri? Na tukisoma vizuri Qur'an ala dawin sahih, katika mwangaza ulio sahihi, bila shaka tutasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Sasa Allah akaona mtaanza kuwa mnashangaa shangaa, akasema khalaqal insana min alaqi, amemuumba mwanadamu kutokana na nini?
Min
Pande la damu. Swali la msingi, mwanadamu anaumbwa kutokana na pande la damu? Hizi ni katika nini? Marahili, hatua za uumbaji wa mwanadamu. Tunakwenda sawa? Kwa sababu mwanadamu wa kwanza au mtu wa kwanza kaumbwa kutokana na nini? Na udongo. Kisha baadaye akaja kuumbwa mtu wa pili, katoka katika ubavu wa mtu wa kwanza. Kisha baadaye akaja kuumbwa mtu wa tatu ambaye anakatoka katika tumbo la mama baada ya kuwekwa. Tunakwenda vizuri eh?
Naam.
Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Ndio mambo yako hivyo. Sasa wanadamu lazima tufahamu, Mwenyezi Mungu anatufundisha uumbaji. Ameumbwa mwanadamu kutokana na pande la nini? Alafu ndo damu yeye inabeba calcium ujue. Alafu ndo mwanadamu ameumbwa kutokana na pande la nini? Maana yake inahitaji mimi na wewe tutafiti nini? Uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake. Bila shaka tutamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakikatan, tutamjua kwa uhakika zaidi. Tunakwenda sawa? Kwa yale marububia, uluhia, asma wa sifat iwe tafsiri tu, lakini Mwenyezi Mungu anajulikana sana huku biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Haya, wa min wadhaifi alkalsium almutaayin ma yali, na miongoni mwa kazi za calcium yenye maadini ya iron ni hii ifuatayo. Moja, yusahimu kaamilin hamin fi aliyati takhathuri dami wa iqafi nazifi damawi qad yanjum min isabati bil awiyati damawiya. Naona sawa? Miongoni mwa kazi zake za msingi, yusahimu kaamilin, inatumika
Au yanatumika maadini ya calcium kama mfanyakazi hamin aliyo muhimu kabisa fi aliyati takhathuri damu, katika kustopisha tatizo la kuganda kwa damu. Tuliona katika darasa lililopita, kwa maana damu ikiwa nzito ni hatari kwa mwanadamu, moyo itabidi ubadili mapigo yake, na ukibadili mapigo yakiwa juu sana ni hatari, na yakiwa chini sana pia ni hatari. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hali hiyo sasa tunasema yusahim kaamilin hamin, kwa maana inatumika kama mfanyakazi muhimu fi aliyati takhathuri damu, katika utendaji wa kuganda kwa damu. Ikiwa damu imeganda, kalsiamu inachofanya ni kuja kuifanya damu isifanyije, isigande. Tunakwenda sawa? Wa iqafi nazifi, lakini kadhalika na kustopisha kumwaga damu. Kama kuna mtu ana majeraha, majeraha yakawa yanamwaga damu, kama mtu huyu ana madini ya calcium vizuri, basi hii inastopisha kufanyaje? Kumwaga damu kwa wingi. Tunakwenda sawa? Kwa sababu kuna zile zinazoitwa safihatu damawia, zile seli zilizo katika mfumo wa sahani, na zile seli zinatembea zinamwaga kemikali katika mwili. Kwa ukipata jeraha zinakuja kwa wingi pale, zinakufa afu zinaganda. Ziganda pale damu inakuwa itoki, alafu inaanza kufumwa nyuzi pale, tishu zile, alafu juu yake inapita ngozi, unakuwa umepona, panabakia alama, unasema nina kovu hapa. Katika hali za namna hiyo tunakwenda sawa? Huyo nani anayefanya hivyo? Sawa. Lakini kadhalika wa iqafu an-nazifi damawi, lakini kadhalika vile vile na kustopisha kumwaga damu, kad yanjum min isabat bil awiyati damawiya, ambayo inaweza ikatokana na ajali au kupata athari yoyote katika sehemu ya mishipa ya damu. Pata athari mishipa ya damu imepata tatizo, mpata ajali au isaba yoyote ikapelekea wewe sasa ukawa unamwaga damu. Sasa kama calcium iko vizuri mwilini, basi ni rahisi sana wewe kunusurika. Hata kidonda kinapona haraka kama calcium iko vizuri. Unajua calcium inatengeneza tishu, eh? Yaani tishu hizi zinakaa sawa. Kama calcium hakuna, manake tishu inaharibika, inakuwa na sumu. Ikiwa na sumu ndo mtu anaweza kupata jeraha aliponi. Tunaelewana vizuri eh? Au linapona kwa tabu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tumjue yeye. Lakini wa naqsul calcium mutaain, lakini kama mwanadamu atakuwa amepungukiwa na calcium yenye asili ya nini? Ya iron, yaiqu amalia tajallut mimma yuaddi ila adami tawaqufi nazifi damawi. Hii itasababisha kutokuja na kuganda kwa damu katika sehemu ya jeraha, jambo ambalo litakalopelekea ila adami tawaqufi, sawa, kukosekana kustopisha annazifi damawi, kumwaga kwa damu katika hali za namna hiyo. Kama calcium inakuwa haipo vizuri, basi maana yake damu ikawa inakuja katika sehemu ya jeraha, na we mwili wako calcium ni ndogo, basi itapelekea damu itatoka sana. Tunaenda vizuri eh? Wa huna kad yushakkilu khatar, na hapa inawezekana ikaleta hatari sana ala hayatin wa sihati shakhsi almusab, katika maisha na afya ya mtu alopata nini ajali katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa kama mtu amepata ajali na mwili wake una mapungufu wa madini ya calcium, ana hatari ya damu kumwagika kwa muda mrefu, na ni hatari sana katika afya na maisha katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika yusahimu alkalsiumu almutaayin maa almaadin elektrotiya alukhra kasodium walpotassium walmagnesium fi ihdathi wa naqli sayalat au annabadat alkahrubaiya alasabiya fi aljihaz alasabi wa marakizi almukhi walasabi altarfiya. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika maadini ya kalsiamu almutaayin Yanafanya kazi ma'al maadini elektroti, pamoja na maadini mengine yenye mifumo ya kiumeme. Yani maadini ya calcium katika mwili wa mwanadamu yanafanya kazi kwa kushirikiana na maadini mengine yaliyo katika mfumo wa kiumeme. Kasodium, kama maadini ya sodium yanafanya kazi kwa kutegemeana, sawa. Wal potassium, na maadini ya potassium, wal magnesium, na maadini ya magnesium, fi ihdath wa naqli sayalat, katika kuanzisha wa naqli sayalat, lakini kadhalika na kubeba taarifa annabdhiya kupitia katika mishipa alkahrubaiya. Taarifa hiyo inaambatana na mifumo ya kiumeme alasabia, katika mishipa tunaita alusbunat, zile neurons zinakuwa zinapeleka taarifa haraka sana, hasa fil jihazi alasabi, katika system ya ufahamu inakuwa hivyo katika mazingira kama haya. Lakini wa marakizi lmukhi, na katika vituo vya ubongo wa mwanadamu. Tunakwenda sawa? Katika ubongo wa mwanadamu kuna marakiz, kuna vituo, sawa. Alafu kuna manatiki, kuna maeneo ya ubongo wenyewe. Katika ubongo wa mwanadamu takriban kuna vituo 14 kwa haraka haraka, na hasa katika vitu wanaita qishratu dimaghi, lile gamba la ubongo wenyewe. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Allah anasema amemuumba mwanadamu kutokana na pande la nini? Na sisi ili tumjue Allah na tujue tumfahamu ukubwa wake Allah na upweke wake, lazima tuwatafiti viumbe wa nani? Sasa haya maadini ambayo huwa yanashikana kwa pamoja na yanatembea katika mifumo ya kiumeme katika mwili wa mwanadamu, pia miongoni mwa sehemu ambazo huenda ni katika zile marakizil mukhi wal a'sab, katika vituo vya ubongo wa mwanadamu, lakini wal a'sab na nerves au mishipa ya fahamu atarfia, ambayo hiyo mishipa ya fahamu yenyewe inakuja kuhukumu atarfia, viungo vilivyotokeza, kwa maana mikono pamoja na miguu yake, katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Sasa hapa katika ubongo wa mwanadamu kuna marakiz. Katika hizi marakizi nazo zina kazi zake za msingi kabisa. Kila markazi ina kazi zake. Kuna markaz alkalam. Kuna sehemu katika ubongo wa mwanadamu inahusiana na masala ya kusema, kuzungumza. Pakiharibika hapo mzee, unakuwa bubu, unakuwa bukumun, summu, sabukumun. Alafu kuna markazu sam'i, kuna sehemu ambayo yenyewe inashughulika na mambo ya kusikia. Kusikia usikilizii masikio mzee, panaposikia ni kwenye ubongo ndio panasikia. Sikio ni wasail, wasila tu ila sam'i, sikio ni njia tu inayopelekea kule kwenye kusikia pafikiwe, ndio maana yake. Wewe mzee unanielewa Magoma? Nafikia kuna kijiri hapo. Haya ndio mambo yanakwenda hivyo. Nakwenda sawa? Lakini kadhalika katika gamba la ubongo kuna markazul basar. Kuna sehemu kwa ajili ya nini? Macho. Kwa hiyo haya macho unayaona wewe, hayaoni. Sawa? Kinachoona ni huko kwenye ubongo ndo panaona wewe mzee. Sasa haya macho ni wasila tu ya kufikia huko panapoona. Unashangaa. Muulize Mwenyezi Mungu anasema hivyo asemi hivyo? Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an kwa kwamba kinachoona ni nini? Ni hii nuru, sio macho. Sasa maana yake lazima yatafsiriwe kwanza. Baada ya kutafsiriwa ndio tujue kilichoonekana ni nini. Tunakwenda sawa? Markazu albasar. Tunakwenda vizuri? Lengo la msingi tuje tuyaone maadini haya ya calcium yanapoungana na sodium, potassium na magnesium. Yakishaungana yanaanzisha au kadhalika wanakli sayalati ya kadhalika na kuchukua taarifa
Huzipeleka taarifa mahala panapohitajika, kama vile katika mifumo ya kiumeme, na kadhalika huzipeleka katika marakizi lmukhi, katika vituo vile vya ubongo. Ndio ukitazama unakuwa umeona ulichokiona. Sawa? Yani mimi nikitazama hivi ninavyowaoneni, na kila mmoja hapa kavaa nguo za rangi yake, kuna vitu vinavyoitwa laiful asabi, ni mishipa midogo midogo inapatikana nyuma ya jicho la mwanadamu. Kuna sehemu inaitwa almaqula, nyuma ya jicho ndio kuna hiyo mishipa midogo midogo, inakadiriwa kufika 500,000 katika kila jicho. We mzee, aliweka hiyo mishipa nani? Alafu natuambia nature hiyo. Sasa yani wewe na mishipa 500,000, mimi ninayo 500,000, mwingine anayo 500,000, alafu nature yani imezukazuka tu. Mmoja asingekuwa na 12, mwingine na 20, mwingine na 30, mwingine na 3, hapo afadhali tungesema hiyo ni nini? Lakini wote tunayo 500,000, alafu iwe nature. Nature huyo nani? Juma au nani tena? Mtoto Idi hatari hiyo. Sasa pale katika ile mishipa ile, we mzee, hiyo 500,000 laiful asabi, yani mimi ninapotazama katika hizi qarniyatul ainain, lenzi ya jicho, inachofanya ina aksi pap, ikishachukua inapeleka kama taarifa. Na hapa kuna hatua zinapita, kuna michakato inafanyika, we mzee. Alafu ikishapelekwa hizi laiful asabi, kila moja inachukua aina ya rangi zake. Kuna laiful asabi zinashughulika na rangi nyeusi. Nikitazama mimi na ile laiful asabi zinachukua rangi nyeusi, alafu kuna zinachukua rangi nyekundu, kuna zinachukua rangi ya bluu, rangi ya kijani, kila moja zile zinashughulika na rangi zake. Tunaelewana? Alafu zinapelekwa moja kwa moja katika markazwe albasar. Markazul basar inachofanya ina edit. Hichi wanachofanya kina mzee Musa, wanacho edit, wanachukua picha hii na picha hii, ndivyo wanavyofanya macho we mzee. Kwa hiyo ina edit, na ikisha edit tayari kishakusanya pale, alafu inakusanya zote, alafu inakuletea taswira ya kwamba huyu ni Ahmadi kavaa nguo ya kadha kadha. Sasa hebu jiulize ni muda gani inafanya hali ya namna hiyo? Yaani ukitazama tayari shafanya hiyo kazi, ya edit, shakuletea na majibu. Nani aliyofanya hayo?
Allah.
Yamekuja musadafa haya, kwa maana kwa nature tu. Maana yake yupo Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema tafakkaru fi khalqillah. Sawa, watafutini sana viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtamjua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutamalizia hapa. Wa naqsul calcium, na kupungua kwa madini ya calcium, yuathiru ala wadhaifi lmukhi, panaweza kuleta athari katika kazi za ubongo nazo. Yani mtu akipungukiwa na calcium anaweza kuwa azbani azbani, yani anaweza kuwa la wahad wala thnain, sio moja, ma lahu sabadan wala labadan, la khamrun wala khillu, sio pombe wala sio siki. Sasa utaipa jina we mwenyewe. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukipungukiwa na madini haya ya calcium, yuathiru ala wadhaifi lmukhi, panaweza kuathiri katika kazi za ubongo, al asabi na nervous au mishipa ya fahamu atarfia, hasa inayohukumu na kuleta taarifa katika mikono na miguu. Unaweza kuona mtu, na ndio maana kuna wale watu ambao wanapata maradhi ya stroke, al-shalal, yani mtu aka stroke, inawezekana pamepata athari katika sehemu fulani. Kuna mtu mwingine stroke yake inapiga sehemu kubwa zaidi, ikipiga sehemu kubwa zaidi, labda imepiga sehemu ya markazul kalam, sehemu ya kuzungumza, ikapiga markazul basari, ikapiga markazul asami, akawa hasikii tena, hawezi tena kusema, hawezi, yani kapata stroke, lakini na hivi vingine na vinaondoka, ni kwa sababu inakuwa imepiga sehemu kubwa ya ubongo wa huyu mwanadamu katika hali za namna hiyo. Tunaelewana? Kuna mintakatun harakia, sawa, ambayo ndio inahukumia viungo vyote hivi katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tena bishaklin kabirin, kwa kiwango kikubwa kabisa. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe na ufahamu uliokuwa mzuri. Msikubali hata siku moja kuwa mnasoma maneno ya Allah na maneno ya Bwana Mtume Muhammad juu juu, bali ni vizuri kusoma harfian, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Haiwezekani Mtume aseme watafakarini, Viumbe wa Allah, alafu maana yake ni kwa sababu ana miguu minne basi unatafakari miguu yake minne. Maana yake angalia maisha yake anaishije, angalia mazingira yake yapoje, utendaji wake wa nje na ndani upoje. Bila shaka utaona ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wakifuatilia darasa hizi wanaslimu, wanaslimu vizuri kabisa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wengi wamekuwa wakielewa darasa zetu. Allah ajalie kila la kheri. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tuwe makini katika hali za namna hii, na darasa hizi tunazifanya ili pia muwe na fungueni akili, fungueni nini, msiishie kwenye akida tu, msiishie kwenye nini, akida tu basi. Lazima ujue akida. Akida ni muhimu kuijua, lakini kadhalika na haya ndio yanayoimarisha akida yenyewe katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Alafu kingine ambacho ninachoweza kuambieni, epukaneni sana na zile mbwembwe. Yaani wewe ukimwona mtu qala ibnu fulani qala, wewe jua tu hizo ni nini? Ni mbwembwe tu. Kwa sababu maneno ya ibnu fulani hayawezi kuwa ndio ilmu yenyewe. Ilmu mnazijua jamani? Ilmu ni kawanin, zile kanuni zinazokuchambulia wewe ilmu zenyewe, hizo ndo ilmu. Yeye amesema fulani, amesema fulani, ndo elimu. Eti mzee Sazo kasema fulani, kasema fulani, ikawa ndo elimu yenyewe. Wewe unaonaje hapo? Si porojo hizo. Hatukatai maneno ya fulani, kwa sababu maneno ya fulani inaweza ikawa ni miftah, ikawa ni ufunguo ambao unakutaka wewe sasa ufanye nini? Uzame katika rumuzi. Sasa wewe kwenye rumuzi uendi mzee, unaishia na lile lile neno. 2 jumlisha 2 17. 2 jumlisha 2 17. Mzee Mshindo, kuna mtu 2 jumlisha 2 17. Wewe unaionaje? Sasa hiyo ndo jambo lenyewe. Alafu alokaa pembeni hapa ambaye anatazama sasa 2 jumlisha 2, yeye akasema ni 4. Alafu kisha akasema, akamsubiria shekhe wake sana anamtolea majibu, akatoa akasema 17. Yeye sasa huyo alopatia alisema namba 4, akasema astaghfirullah, namuomba msamaha Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa najua ni 4, kumbe ni 17. Nashukuru sana shekhe kanifafanulia vizuri kabisa. Ndio kuna baadhi ya watu wako hivyo, anawezekana yeye akapatia, lakini akimwona shekhe wake anafanya utumbo, anachukua ule utumbo ndo kweli yenyewe, si matatizo. Kwa hiyo tunapowaambia vijana wetu lazima muwe makini, tunakwenda sawa. Lengo la msingi la haya, kwa kuwa baadhi ya yani kuna genge ambalo kazi yao linasema linawafundisha vijana wajue manhaji iliyo sahihi, na sisi ni wajibu wetu kuwafundisha vijana wetu wajue usahihi wa mambo namna ulivyo, lakini kadhalika na kuwafundisha halal zinazopatikana katika genge hilo. Wao wanajua kabisa kwamba ala, kumbe genge hili na halal 1 2 3 4 katika mazingira kama haya. Wao wangekaa wanafundisha halal zao bila kuwatukana watu, na watu wangekaa wanafundisha yao bila kuambia wao. Mmoja katika wasemi Hasanul Basri anasema, wajadtu nnasa lam yatakallamu an uyubi nnasi fasakata nnasu an uyubihim falamma badau fabadaa. Anasema nimewahi kuwaona watu wamekaa kimya, wala hawashughuliki na habari za watu, wao wanafanya ya kwao tu. Fasakata nnasu anhum, na watu nao wakaamua na wao wakaachana nao, na wakawa wanajiendelea kujifanyia mambo yao. Falamma badau, walipoanza wale wako hivi, wale wana hivi, wale wana kadha, wale wakamwambia, mbona nasia kwenu tunayajua. Fabadau, na wao wakaanza sasa kuporomosha majambo. Ndo haya yanayotokea hivi sasa. Jamani, sisi watu wa tasawufu ni watu ambao tumekaa kimya kwa muda mrefu. Ukiona mpaka tunasema haya yameshatufika hapa, tunaamua sasa kuyasema haya. Sio kwamba na sisi ya kwao wale wahuni hatuyajui, tunayajua nje ndani, lakini tulifanya nini?
Tulikaa kimya kwa maana ya kwamba funika kombe mwanaharamu apite. Sasa mwanaharamu kasimama, hataki kupita. Wewe unachofanya ni nini? Tabidi kombe lifunuliwe sasa kionekane kilicho ndani. Ndio maana yake. Mambo yaishie hapo. Kwa kweli ni hatari sana. Waling'ang'ania, oh, watu watasawufu, washirikina, washirikina. Ushirikina wenyewe ni nini? Eti watu wanaenda kuomba dua makaburini. Sasa angalia walivyokuwa wahuni hawa jamaa. Wanawapandikizia watu wa tasawufu kwa kule kwenda kuomba dua makaburini kwamba wanaenda kumuomba maiti mwenyewe kuwa ndio Mungu mwenyewe. Angalia uhuni wa watu. Eh? Wanaenda kumuomba maiti, alafu katika kumuomba kwenyewe huyo maiti anayeombwa ndo Mungu. Wewe unaona ni kweli kabisa maneno. Na wanapandikiza watu na wanachukua baadhi ya ibara za watu wa tasawufu ambao wao hawazielewi zinakusudia nini, wanasema ndo hivi hivi walivyokusudia. Wallahi ni hatari sana jamani, sio hivyo. Sisi tumekusudia 1 2 3, hakuna, nyinyi hamjakusudia hivyo. Wenye jambo letu tunakwambia tukusudia hivyo, wewe unatulazimishia tulikusudia, maanake ulikuwepo katika tunalitengeneza jambo letu. Basi ikawa majambo yanakwenda katika hali za namna hiyo, watu na wenyewe wakaamua kufungulia ya kwao. Imam Shafi ana maneno mazito sana, anasema, alikuwa anawaambia macho yake, wewe macho wewe una tabia ya kutazama ya watu, lakini mimi nikwambia kwamba na watu na wenyewe wanayo macho wanatazama yangu, na wewe masikio wewe una tabia ya kusikiza sikiza ya watu, kaa kimya, na watu na wao wana masikio yangu wanayasikia, na we mdomo unaosema sema ya watu, kaa kimya, kwa sababu na watu na wao wana midomo ya kwangu pia wanayajua. Unaona watu wenye uchamungu hao. Sasa sisi hatuko hivyo. Sasa tulikaa kimya sana. Kwa hiyo sisi mkiona tunasema tunajibu mashambulizi, ndio maana yake. Wakae kimya na wao waache kuwashambulia shambulia watu, uone kama sisi tutasema. Sisi tutafanya ya kwetu na wao wafanye yao. Lakini sasa shida ni kwamba wakisema na sisi tukakaa kimya, maana yake wa kweli ni wao. Kwa hiyo lazima na sisi tuweke sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya tunayofanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu ajalie mashekh zetu pamoja na wazazi wetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Inshallah kesho tutasoma somo fawaidul calcium li sihhati dimaghi, faida ya madini ya calcium kwa afya ya ubongo wa mwanadamu. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.